Baba Mtakatifu alimteua kuwa askofu mwandamizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam na akawa rasmi askofu mkuu tarehe 22 Julai 1992 kufuatia kustaafu kwa aliyekuwa askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam wakati huo, Kardinali Laurian Rugambwa. Aliteuliwa kuwa kardinali tarehe 21 Februari mwaka 1998 na kupewa parokia ya Nostra Signora della Salute huko Roma, miezi michache baada ya kifo cha Kardinali Laurian Rugambwa. Kama kardinali alishiriki mara mbili katika mkutano mkuu wa kumchagua Baba Mtakatifu, mkutano wa 2005 uliomchagua Baba Mtakatifu Benedikto wa 16 na ule wa 2013 uliomchagua Baba Mtakatifu Francisco. Alistaafu tarehe 15 Agosti 2019 katika maadhimisho ya sherehe ya Bikira Maria kupalizwa mbinguni. Polycarp Kardinali Pengo atakumbukwa kwa msimamo wake thabiti katika kusimamia na kufundisha imani na maadili kama kiongozi wa kiroho na mwalimu wa maadili. Katika kauli mbiu yake Ecce Ego Domine, yaani niko hapa Bwana, alikuwa tayari wakati wote kutoa mawazo yake kwa ajili ya ustawi mzima wa jamii kama kiongozi wa kijamii. Katika maisha na utume wake amekuwa chombo cha ushuhuda wa majadiliano ya kiekumene, kidini, kisiasa na kiutamaduni, jambo ambalo lilileta mshikamano, maridhiano na umoja wa kitaifa. Kama kiongozi wa kiroho alipinga mpango wa kuwa na dini ya kitaifa, jambo ambalo halikuwa sahihi wakati huo, si sahihi wakati huu na hata wakati ujao. Kwa njia ya msimamo wake aliweza kuiepusha Tanzania dhidi ya dhoruba na mawimbi mbalimbali yaliyoikumba nchi yetu kwa nyakati tofauti tofauti. Hivyo anatufundisha kuvipiga vita vilivyo vizuri, vita vya haki, vita vya ukweli na uaminifu kwa Mungu. Anatufundisha kuilinda imani bila kuasi, kupotosha mafundisho na kutokumkana Mungu hata katika mateso. Ili katika yote tumalize mwendo vizuri kwa kutimiza mapenzi ya Mungu, hasa wito wetu wa kuwa watakatifu hadi mwisho bila kukata tamaa. Kardinali Pengo amehudumu kama padre kwa miaka 54 na kama askofu kwa miaka 42 na miaka 27 kama kardinali padre. Kwa kutambua mchango wake kama mwalimu na mlezi, na yeye akiwa tunda la seminari hii ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, siku ya Jumamosi tarehe 28 Februari itaadhimishwa misa takatifu hapa seminarini ya kumwombea, tukiungana na watakaoshiriki katika kituo cha hija Pugu huko jijini Dar es Salaam kumwombea pumziko la milele. Furaha ya milele umpe e Bwana, na mwanga wa milele umwangazie. Apumzike kwa amani. Amina.